Wakazi wa kaunti ya Nairobi huenda wakalazimika kulipia kodi zaidi za nyumba, gharama zaidi kuegesha magari na hata ada ya juu kwa biashara endapo mswada wa fedha ulio mbele ya bunge la kaunti utaidhinishwa.
Na wakazi wa Nairobi sasa wakitakiwa kuhudhuria kujitokeza kutoa maoni yao kwenye kikao cha siku 3 cha kukusanya maoni na kujadili mapendekezo hayo.
Na Gatete Njoroge na taarifa yake Ayub Abdulkadir.
Kikao cha kukusanya maoni ya umma ambacho kinatazamiwa kuandaliwa kesho ni cha kujadili pendekezo la nyongeza ya kodi ya nyumba kwa wanaoishi katika nyumba za kaunti, pendekezo la kuongeza ada ya kuegesha magari na ada ya sokoni ya wafanyibiashara. Mabadiliko haya ni katika maeneo ya katikati mwa jiji ambayo yanafahamika kama Zone 1. Kwenye kitengo cha pili ambacho ni Zone 2 ambayo inahusu maeneo nje ya katikati mwa jiji maarufu CBD, pendekezo ni la kupunguza ada kutoka shilingi 200 hadi shilingi 100. Maeneo yaliyoko karibu na misikiti na makanisa, iwe ni kwenye Zone 1 au Zone 2, hayatatozwa ada ya kuegesha magari. Kulingana na afisa mkuu wa kaunti Wilson Gakuya, mapendekezo haya yataongeza ukusanyaji wa mapato ya kaunti ya Nairobi hadi shilingi bilioni 19.9.
We have not been enforcing any provisions of the finance bill. They're just mere proposal, and it's expected that out of these proposals, we're engaging the community, we're engaging all the Nairobians so that we can get their inputs.
Wachuuzi katika masoko watatozwa shilingi 50 kutoka shilingi 30.
Currently, the country is crying is cost of living. So he had instructed us to ensure that anything which is going to increase the cost of living, just consider it done. So
Wapangaji katika mitaa inayomilikiwa na kaunti wanatarajiwa kugharamia nyongeza ya asilimia 10 ya kodi. Mitaa hiyo ni pamoja na Old Ngara, Juja Road, Buruburu, Kariobangi South na Kariokor. Mswada huo pia umependekeza nyongeza ya gharama za leseni katika vituo vya kuuza pombe kutoka shilingi 25,000 zinazolipwa sasa. Pia kutakuwa na ada mpya ya kulinda mazingira ambayo itatumika kuzuia uharibifu wa mazingira na wananchi. Serikali ya kaunti itatumia mfumo wa kidijitali kukusanya ada na kodi zote. Kikao cha wananchi kutoa maoni kinaanza Jumatatu hadi Jumatano.
Na kwingineko, mtazamaji.